Pale ambapo walikuwa na struggle Yanga kupata matokeo, Chama akiingia unaona kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kuendana na mazingira ya mchezo. Chama ambaye anaweza kuusoma. Chama ni mchezaji ambaye anaweza kurahisisha matokeo, yani kurahisisha mpira kuonekana rahisi. Ndicho ambacho Chama ameweza kubarikiwa nacho. Kwa hiyo mimi hapa binafsi huwezi kuniaminisha kwamba Clatous Chama hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukienda kwenye kasi yeye akiwa na mpira anaweza kubadilika kwenda taratibu, lakini wakati akienda taratibu akili yake inafanya kazi kwa uharaka. Ndio sehemu ambayo Chama barikiwa. Wakati nyie mnakimbia kwa miguu ili muweze kulifikia tukio au kuendana na kasi ya tukio, yeye anachokifanya hakimbii kwa miguu, anakimbia kwa kutumia akili. Yaani akili yake inakimbia. Wakati nyie mnakimbia, yeye tayari ashafikiria mara mbili kwamba anapaswa kuweka mpira hapa, anapaswa kukimbia hapa, anapaswa kuwepo hapa. Kwa hiyo mazingira ya Chama ya ubongo wake yanafanya kazi kwa uharaka zaidi na kumrahisishia miguu yake ambayo haina haraka kuonekana kwa bora, kuonekana kwamba anawazidi viungo wengi ambao wamepita katika hizi zama za 2016 mpaka 2024, kwa sababu yeye amekuja 2017 18 akitokea Zambia. Kwa hiyo hiyo miaka ambayo Chama amedumu kwenye ligi yetu ameonekana kuwa bora kuliko viungo wengine wote katika nafasi ya kiungo cha ushambuliaji. Ni kweli wamepita viungo wengi katika hiyo miaka yake, ni kweli wamepita viungo bora, lakini utofauti ambao yeye anao ni namna ambavyo anarahisisha pasi za magoli kuwa nyepesi zaidi. Zinapigwa pasi kweli za magoli, lakini ukitazama pasi za Chama inamfanya mshambuliaji akikosa hiyo nafasi kujilaumu, kwa sababu ni nafasi ambayo yeye atajinyambulisha kwenye boksi, atakupigia pasi ambayo moja kwa moja kama usipokutana na golikipa basi utakutana na changamoto ndogo ambayo kama ukiwa na utulivu zaidi basi unaweza kupeleka mpira wa vuta. Kwa hiyo tofauti wa Chama ndio unawafanya viungo wengi kuonekana wa kawaida, kwa sababu yeye anafanya mara mbili zaidi ya viungo wote ambao wanafanya katika nafasi ambayo anacheza cha kiungo cha ushambuliaji.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.